EATV tumefika mji wa Matui na kuongea na mashuhuda wa tukio hili, huku wengine wakiomba jeshi la zimamoto na uokoaji kuchunguza tukio hili.
Ilikuwa tarehe 14 ya mwezi wa 8, ilikuwa majira ya saa 11. Nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba bwana, pale unapokaa nyumba inafanya nini? Inawaka moto. Lakini chanzo cha moto wanadai kwamba ule moto ulianzia chini ya nini? Chini ya uvungu wa nini? Wa kitanda. Mara ya pili chumba hicho hicho ilikuwa tarehe 23 ya mwezi huo wa 8, moto ulianzia kwenye ukuta. Yaani ule ukuta yani wote ulikuwa yani umejaa moto, yani ulikuwa ni mwekundu kabisa yani. Kwa mfano kama siku ile ya jana tena tarehe 14 majira yale yale ya saa 11 nyumba imefungwa na hakuna mtoto ndani, moto tena unawaka.
Kwa jeshi la zimamoto na uokoaji tunaomba waje watuchunguzie chanzo cha moto ni nini, kwa sababu imetokea kwa vipindi vitatu mfululizo. Kwa sababu sisi wenyewe wakazi wa hapa tumeshindwa kuelewa huu moto unatokana na nini.
Chanzo cha moto sichotangikana ni chetu kwa sababu mara ya kwanza mwenye nyumba akakemera mashehe ava kulia vakalomba dua, vaisila tukasezana kwate imani jakishirikina basi moto kotali kwasababu akemera TANESCO vakachunguza ikaonekana kusina shoti yani.
TANESCO walikuja wakapima wakachunguza. Kutokana na imani yetu sisi Waislamu nini, kwa hiyo wakaona mwenye nyumba kwamba aombe dua ili jambo lisitokee tena. Kwa hiyo wakawa wameomba dua, wameita mashehe na majirani, ikatolewa sadaka pale.
Kisha hapa tukazungumza na mama aliyekuwa anaishi kwenye nyumba hiyo, ambaye hata hivyo hali ilibadilika ghafla na kupoteza fahamu na kukimbizwa zahanati ya Matui kwa matibabu zaidi.
Sina ugomvi, na hata kama nitakuwa na ugomvi na mtu siwezi jua ni nani. Unajua si ni binadamu, hatujakamilika. Kwa hiyo siwezi jua niliyomkosea na siwezi kumshutumu mtu kwa sababu sielewi chanzo cha moto.
Kwa hali ya kawaida nasema kwamba mara nyingi matatizo yanayotokea kama haya kuna kuwaga na matatizo, halafu na tatizo kama hilo linatokana na mambo ya kishirikina.
Mwenyekiti wa mtaa wa Azimio A amethibitisha tukio hili na kueleza namna lilivyotokea.
Mazingira ile nyumba tunashindwa kuitambua sana kwa sababu mara ya kwanza imetokea, lakini watu wa TANESCO wamekuja kufanya mzunguko wa kucheki, lakini hawajakuta madhara yote. Lakini mara ya pili pia wakaja wajaribu kuangalia kwa kina, kwa sababu hatutambui kwamba itaishia pale. Kwa hiyo siku nyingine si ikatokea dhara kubwa zaidi.
EATV tumemtafuta mkuu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Kiteto. Yeye amesema wao hawana taarifa na walipaswa kujulisha mapema wakati tukio hili likitokea.
Unajua, Matui ipo ndani ya wilaya ya Kiteto ambapo ofisi zipo Kibaya.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa kutoka Matui mpaka Kibaya ni kilomita si chini ya 35 40.
Ndio.
Na wananchi sisi, ili tujue matukio, taarifa ya matukio, wananchi wanatakiwa wapige simu kwa namba ya msaada 114.
Ni tukio la moto lililotokea hapa Matui ambapo pamoja na mambo mengine madhara yametajwa kujitokeza. Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.